Mshabiki wa Yanga eh? Una kipi cha kuambia watu wa Simba ambao wanakutazama pale? Naomba ungewaangalia afu uwaambie unawaambia kitu gani hasa?
Pole yao tu.
Pole yao. Ile ya Yanga Day. Na sisi sehemu nyingine ni Nyarugusu Camp hapa kijiji cha R2. Watu wamejiandaa vizuri. Bwana ujambo na karibu tena ndugu mtazamaji wa MBS TV. Mimi naitwa Side Boy aka Kaplan OG. Bwana leo ni Yanga Day kama unavyojua. Na tuko maeneo ya kijiji cha area ya pili hapa, ni maeneo ya Nyarugusu Camp hapa. Na ni sehemu tu pekee ambayo hapa kambini Nyarugusu watu wameamua kujikusanya, mashabiki wa Yanga kusherekea kwa pamoja kwa upendo na umoja wao ule ambao waga wanaofanya siku zote miaka yote kama kawaida. Kwa hiyo labda tu nikualike na nikusii kwamba upate kuwa pamoja nami, ungana na sisi ili upate kujua kile ambacho kinaendelea pale ndani. Nadhani sherehe inaendelea pale. Kwa hiyo njoo ili uwe pamoja na sisi upate kujua kinachoendelea katika sehemu hii hapa. Nadhani watu wamesheheni, watu ni wengi sana. Wamekuja ni mapiskali, kuna mapiskali, kuna watu wenye vitambi vyao, watu wenye pesa, watu wa maana, yani watu wakubwa wapo. Bila kusahau Chazi, mtu mbadi nadhani yuko hapa. Tutakuwa tuna mawili matatu ya kuzungumza naye. Nadhani ni mmoja kati ya wale wana Yanga ambao tunawafahamu. Ungana nasi upate kujua kile ambacho kinaendelea hapa ndani. Yes, kama nilivyokuambia. Yeah, kama nilivyokuambia hapa ndo maeneo yenyewe. Nadhani hilo ni bango la Yanga. Wana Yanga wamejaa, wapo fulu, wamejaa na wengine wanazidi kuja. Wanakuja na wanakuja, ni wengi, ni wengi. Nadhani vibe lipo la kutosha sana. Nikimwangalia Monas anazidi kuendelea na mambo yake, anashuka na mic. Watu wamejaa, wapo wengi sana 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 sana. Nadhani tutakuwa Ai bwana, kama nilivyokuambia hapa tuko na dada zangu wana Yanga. Nadhani ni moja kati ya mashabiki ambao wanaipenda Yanga kabisa. Kuna huyo hapa labda atajitambulisha kwa majina. Dada, vipi hali?
Safi.
Mzima.
Mzima.
Unafahamika kwa majina gani?
Sada.
Sada, unaishi wapi?
Karatu.
Vipi unajisikiaje saa hizi kuvaa jezi tu ya Yanga kwenye mwili wako?
Furaha tele.
Furaha tele. Na ulivyofika siku kama hii ya leo ya Yanga Day, unaionaje? Iko sawa na ile ambayo ilipita mwaka jana au kuna utofauti ambao umeuona siku ya leo?
Hii ni kali sana.
Hii ni kali sana. Kwa nini umesema ni kali?
Kwa sababu ni kali tu.
Kwa sababu ni kali.
Yes.
Na nadhani jana ilikuwa ni Simba Day na watu wa Simba saizi wana majonzi na simanzi kwa kuwa walikwenda kushindwa mchezo, walipigwa goli 1-0. Kwa hiyo wewe kama mwana Yanga na mshabiki wa Yanga, una kipi cha kuambia watu wa Simba ambao wanakutazama pale? Naomba ungewaangalia afu uwaambie unawaambia kitu gani hasa?
Pole yao tu.
Pole yao.
Yes.
Na kuna kingine gani ambacho unaweza ukawaongezea zaidi ili kuwapatia moyo, kwa sababu nadhani wanalia sana sasa hivi?
Cha kuongezea ni kwamba wapambane tu.
Wapambane. Ukiwaangalia wameshamiri, nadhani jezi zimewabana na ziko fresh kabisa, wamependeza. Wanakwenda kuingia kwenye ukumbi wao ambao umeuandaa, ukumbi maalum. Nadhani nimekwambia kwamba ni sehemu moja tu pekee hapa kambini Nyarugusu ambayo imeandaliwa maalum kwa ajili ya Yanga Day, na si sehemu nyingine ni Nyarugusu Camp hapa kijiji cha R2. Watu wamejiandaa vizuri, wamejiandaa vya kutosha kabisa. Mabinti kama unavyoona ni piskali, mapiskali kabisa, wamewaka bwana. Leo ni hatari sana, ni hatari. Bwana, vibe lipo la kutosha. Kama uko mbali ningeomba tu usogee kwamba uwe hapa karibu ili upate kuwa mmoja kati ya wale ambao tunakwenda kusherehekea katika siku hii ya leo hapa. Nadhani vitu ni vya unyama sana. Kama unavyoona stage ndio hiyo hapo. Watu wametulia, wanasubiri vitu viwe vya kinoma vya kutishatisha sana. Nadhani runinga ni kubwa sana, watu watakwenda kujionea kile ambacho kinaendelea. Bwana, mpaka mpira tutakwenda kuuona hapa, mpira wenyewe tutauona hapa. Mapiskali wameingia. Nadhani viti vipo maalum kwa sababu yao wanakwenda kukaa. Tutakuwa tuna mawili matatu ya kuongea nao kwa sababu kile ambacho kinaendelea siku hii ya leo hapa. Bwana, mimi naitwa Side Boy aka Kapano ndio jina langu. Hii ni Yanga Day 2026. Leo ni tarehe 9. Kama ilivyo ada, tunazidi kuwaka, tunazidi kuruka, tunazidi kuwaka, tunatiririka na zile voko za kizombi zombi, voko za kivepa. Bwana, hapa niko na kiongozi wangu hapa kutoka R2. Amevalia kofia, nadhani ni heshima sana kumuona katika siku ya leo, na kuna kiongozi wangu mwingine hapa ametulia sana. Nadhani ni siku maalum sana siku ya leo, wanawaka, wametulia, wana Yanga, wanajiamini sana. Kwa hiyo sina mengi, labda tusubirie tuangalie kwamba kile ambacho kitaendelea ni kitu gani. Kama nilivyokuambia, mimi naitwa Mnyamwezi.